Yes, kwa majina naitwa Lawrence Mlaki, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Vunjo kwenye kura za maoni, nimekuwa mtu wa nne. Tunamshukuru sana Mungu, tumemaliza uchaguzi wetu salama na tumeridhia maamuzi ya kamati kuu, na kamati kuu ametuletea mgombea mzuri, mgombea ambaye anafaa, Dr. Charles Kimei. Tunamfahamu sisi Dr. Charles Kimei, nilikuwa nafanya naye kazi CRDB zaidi ya miaka 5. Tunafahamu utendaji wake wa kazi, tunafahamu jinsi alivyobadilisha hii benki ya CRDB kwa muda wote huo alivyofanya pale, na tunafahamu aliweza kutoa mikopo kwa ajili ya hizi SACCOS na wakafunguliwa account watu wengi sana kwenye hizi SACCOS za vijana na kina mama. Kwa hivyo ndo tunaamini, kwa hiyo kwa vitu alivyofanya CRDB ataenda kufanya vitu vikubwa sana kwenye jimbo letu la Vunjo, na tunakwenda kunyanyua uchumi wa jimbo la Vunjo, wa wananchi wa jimbo la Vunjo. Kwanza tunaamini ataenda kufanyia zao letu la kahawa kwa maana limeporomoka sana, na tunavyoenda kwenye uchumi wa kati sasa hivi tumeshaingia nchi yetu kwenye uchumi wa kati, atatutafutia masoko nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini mkulima wetu wa kahawa kwenye jimbo letu la Vunjo atarudi, ataweza kunyanyuka. Tuseme kitu kimoja tu. Michakato tuliyofanya yote ni ndo katiba yetu ya CCM inavyosema. Sasa hivi tumeshapata mgombea mmoja. Sasa nawaomba wagombea wenzangu wengine wote, nawaomba wananchi wa jimbo la Vunjo tushikamane wote, tumshike Dr. Kimei, twende tukamuuze. Akishinda Kimei ndo tumeshinda sisi wengine wote. Jimbo letu la Vunjo limekuwa kwenye upinzani zaidi ya miaka 15 tuseme au 20. Lakini inabidi tufike stage tuache kuwa watumwa wa historia. Tumechelewa maendeleo kwa sababu tulikuwa hatuna the right candidate. Tumeshampata right candidate Dr. Charles Kimei, tunaamini atatuvusha, tutaenda kulikomboa jimbo na tutapata maendeleo. Baada ya kusema hayo, nakishukuru sana chama changu, nakishukuru sana ofisi ya CCM wa wilaya ya mkoa wa Kilimanjaro. Nashukuru pia kwa kupewa nafasi hii ya kugombania, nashukuru pia kwa kuchaguliwa kwa kufika mpaka nafasi ya 4, lakini sasa hivi tuko pamoja, tunataka kumnadi Kimei na tunaamini atatufikisha. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Asante.